Lakini kwanza tuelekee Marekani. Rais wa taifa hilo Donald Trump ameionya jumuiya ya nchi zinazoinukia kiuchumi BRICS kwamba ataiwekea ushuru wa asilimia 100 iwapo jumuiya hiyo itaachana na matumizi ya dola ya Marekani kama njia ya malipo yake kimataifa. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Trump amesema Marekani haiwezi tu kukaa kimya na kuangalia namna jumuiya hiyo inavyofikiria kuachana na matumizi ya dola kama sehemu ya malipo yake kimataifa. Amesema inabidi Marekani ipate hakikisho kutoka kwa nchi za jumuiya hiyo aliyosema zinaipinga Marekani kwamba hazitounda sarafu mpya ya BRICS wala kutumia sarafu nyingine yoyote kuchukua nafasi ya dola ya Marekani. Trump amesema iwapo nchi hizo zitachukua hatua hiyo, basi zitatozwa ushuru kwa asilimia 100 katika bidhaa zao na pia hazitoweza kuuza au kununua bidhaa kutoka Marekani. Jumuiya hiyo ya BRICS inazijumuisha nchi za Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini. Mapema mwaka 2024, Iran, Misri, Ethiopia na Umoja wa Falme za Kiarabu pia zilijiunga katika jumuiya hiyo, huku Indonesia ikijiunga nao mwanzoni mwa mwezi Januari. BRICS iliundwa ili kukabiliana na sarafu ya dola na kama mbadala wa kundi la mataifa saba yaliyoendelea kiuchumi duniani ya G7. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa mara kwa mara akikosoa utegemezi wa dola ya Marekani na kutangaza nia yake ya kuanzisha mfumo huru wa malipo ndani ya jumuiya ya BRICS. Dola ya Marekani bado inabakia kuwa njia ya malipo ya kimataifa, lakini kwa Putin kutaka kuanzisha mfumo huo huru, anatumai kujikinga na athari za vikwazo vya kiuchumi anavyokabiliana navyo kutoka kwa nchi za Magharibi kufuatia vita vyake alivyoanzisha nchini Ukraine. Ushuru ni aina ya malipo ya ziada kwa bidhaa zinazoingizwa kutoka nje. Trump aliweka ushuru kwa bidhaa kadhaa zinazoingia Marekani katika awamu yake ya kwanza ya urais kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Wachumi wanasema ongezeko zaidi la ushuru litasababisha kupanda kwa gharama ya bidhaa nchini Marekani. Kando na BRICS, rais huyo wa Marekani pia ametishia kuziwekea ushuru Mexico, Canada na China ambazo ndio washirika wakubwa wa kibiashara wa Marekani. Muda mfupi baada ya kuapishwa, Trump alisema anapanga kuziwekea ushuru bidhaa za Canada na Mexico kwa asilimia 25 mnamo Februari 1 iwapo hazitokubali kuzuia wahamiaji kuingia Marekani na kudhibiti madawa ya kulevya kuingia pia nchini Marekani. Trump amesema anafikiria kwa kina kuchukua hatua kama hiyo pia kwa China, hasimu mkubwa wa kibiashara wa Marekani.